Mambo vipi mwana Bin KTV Online, natumani wewe ni mzima wa afya kabisa. Langu jina naitwa Bin Saidi Mwanza. Leo nataka nikuambie kuhusiana na Tommy Flavour. Tommy Flavour bwana ni msanii wa King Music Record Label, na alikuwa akituambiaga sana kuhusiana na albamu yake. Alianza kutaja muda mrefu kuhusiana na title ya albamu yake. Lakini hatukuwa tunajua ni nyimbo ngapi ambazo ataziachia kwenye albamu yake. Tulikuwa tukisubiri muda wa miaka miwili akiwa akituambia kwamba nitatoa mwezi fulani, nitatoa mwezi fulani, lakini mwezi huu aliweza kuwa na kipindi kwenye kipindi fulani cha Cloud, kwenye TV ya Clouds, alafu kawa ameenda kuongelea kuhusiana na jinsi atakavyo drop album yake, na ameweza kudrop album yake leo tarehe 28. Leo tarehe 28 ameweza kudrop album yake ambayo inaenda kwa jina. Aliweza kutoa list kwanza, alianza kutoa list tokea awali kwenye Instagram yake, akatoa list ya album, nyimbo ambazo zinapatikana kwenye album yake, na album yake inaenda kwa jina The Heir to the Throne, yani mrithi wa kiti cha enzi, mrithi wa kiti cha enzi, ndo album yake kwenye Kiswahili. Kwa hiyo ni mrithi wa kiti cha enzi. Kwa hiyo tulikuwa tunahisi kwamba atakuwa mrithi wa King, kwa maana Alikiba wanamuita King, alipewa jina la King na wananchi. Hajawahi kujiita King, lakini alipewa jina la King. Na yeye bwana amesema kwamba yeye ndo atakuwa mrithi wa kiti cha enzi kama albamu yake na The Heir to the Throne. Kwa hiyo ina track list nyimbo 16 ndo album ya Tommy Flavour, nyimbo 16. Nahisi kama Alikiba hivi, Alikiba naye alikuwa ana track 16 na nahisi kwenye albamu yake kama sijakosea. Kwenye track list, wimbo wa kwanza ni Joy John, Joy Joy featuring Alikiba. Track ya pili ni Nakuja featuring Mario, hii tushasikia, na track list namba 3 ni Wote, namba 4 ni Moyo featuring Masahuti. Track namba 5 ni Kidogo, track namba 6 ni Mood featuring Mod K. Huyu nahisi ni yule mwanadada kutoka France. Na track namba 7 ni Shumileta featuring Rapture. Track number 8 ni nambari uno. Hii ni featuring Tanasha Donna. Track number 6 ni Niombee. Track number 10 ni One for Me featuring Vanilla. Track number 11 Oh You. Track number 11. Number 12 What Love, What is Love. Track number 11 ni Kata Kata Utepe. Track number 14 ni Control. Track number 15 ni Lay Down. Track number 16 ni Utulie featuring Mwana FA. Hizo ndo track ambazo zinapatikana kwenye album yake ya The Heir to the Throne. So Hii ni album ambayo inapatikana kwenye platform zote ambazo unaweza kwenda kustream. Kwenye YouTube pia unaweza kwenda kusikiliza, bado ametoa audio na baadhi ya video ameshatoa kama Nakuja featuring Mario, tayari video yake ipo. Kwa hiyo unaweza kwenda kusikiliza album yote kwenye platform zote, is available right now. Tommy Flavour ametoa albamu yake ambayo tulikuwa tukisubiria kwa miaka mingi. Alikuwa akitupa ahadi kwamba atatoa album na wameweza kukamilisha siku ya leo, na pia atakuwa na kipindi chake yeye na kundi lake la King Music pale Clouds. Kwa hiyo unaweza pia kufuatilia. Wamesema wataanza saa 1, sijui ni saa 1 mchana, sijui kwa saa 1 mchana, saa 1 usiku mpaka saa 4 usiku. Nahisi alikuwa ameandika vibaya kwenye Instagram yake kwamba atakuwa na kipindi na Clouds. Kwa hiyo albamu iko available ya Tommy Flavour. Toa comment yako kwenye comment section. Tutakuwa tutakuletea habari zote za wasanii wako wapendwa hapa kwenye BNK TV. Unapofanya jambo ni lazima tukusogezee hapa kwa muda mwafaka. Hata tutakuwa nyuma, ni lazima tukufikishie lile ambalo linajiri kutoka kwa wasanii wako wapendwa. Mimi naitwa Bin Saidi Mwanza, subscribe ili kupata taarifa nyingi hapa kwenye BNK TV Online. Tukutane wakati mwingine.